Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Bahati mbaya wana watu wanawatumia, wanakuwa wa kwanza kuripoti kinachoendelea na wanaendelea kuwatumia. Wakati mwingine hawa wanawatumia hujisahau, wanatumia mpaka redio za watu. Nimesikia moja leo anasema ametusi wazi wazi, amemtusi viongozi wa TFF. Sasa huyu kwa mfano unakwenda mahakamani akathibitishe kuna matusi ya watu, lakini sasa sinabidi ushtaki na redio. Mimi naweza kashtaki redio ya watu kweli? Siwezi. Mimi nimefanya kazi kwenye redio, nimeanzia kwenye redio. Siwezi kukubali kuona chombo chochote cha habari kinashtakiwa kwa sababu tu Haji amechafuliwa. Nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Lakini wanakaa kwenye redio wanatukana watu, wanadhalilisha watu, na wamepelekwa maadili. Bodi ya ligi inampeleka mtu maadili. Huyu amekiuka taratibu za kimaadili, amekosea mpira, amekosea ligi, apelekwe maadili. Baada ya miezi michache ijayo, bodi ya ligi na TFF ile inamchukua mtu yule yule, anamwambia katoe tuzo kwenye sherehe za ligi, kwa sababu ni mtu wao, mpambe wao, mwanaharakati wao walomweka kwa ajili ya kutukana watu na kudhalilisha wenzao kwa kutumia redio wakati mwingine. Yaani wewe aliyeshtakiwa maadili anapewa nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwenye jambo lile la ligi. Sababu ni rafiki yao, wanamtumia na wataendelea kumtumia, lakini si unajua haya yana mwisho, eh? Haya yana mwisho. Yana mwisho. As long as kuna Mungu wa haki, yana mwisho. Niombe serikali, nimeonewa, nimedhulumiwa, nimedhalilishwa. Naomba serikali ione nini cha kufanya katika jambo hili ili kuset standard za haki kwenye football. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 Walipewa 500,000 bila fine. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tumpigwa fine hapa 500,000. Na clip mmesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga awe bingwa, sisi tutakwenda Kongo, Zambia. Hakuna kauli mbaya kwenye football kama shutuma za kupanga matokeo. TFF imetajwa hadharani inapanga matokeo na bodi ya ligi. Fine 500,000. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote, milioni 20. Ndio faini kubwa zaidi kwa kupigwa kwenye mpira wa nchi. Wanasema juzi anaulizwa kuhusu kesi nyingine, anasema bado zile hazijakamilika, unajua yale mashauri bado yamekamilika. Yanga tushapeleka ushahidi wetu, mimi nishapeleka ushahidi wangu, swala Babra, swala langu yashaisha muda kabla hii. Lakini hili silikuwa ni maalum ili mimi sishiriki wiki ya mwananchi. Hili ni maalum ili mimi nisishiriki wiki ya mwananchi. Na washaanza kupita pita kwenye vikodo huko. Leo nimepokea message nyingi za unajua ukienda kufanya press leo ndo tutakufungia maisha. Nyie ni nani? Mtakaa milele hapo? Wangapi walikuwepo na power kuliko mlizokuwa nazo ninyi? Wako wapi sasa hivi ndugu zangu? Kulikuwa na miamba hapo. Miamba hapo imeongoza mpira wa nchi, iko wapi?
Waliishia wapi? Hamjifunzi. Kila siku tu ni kanuni mnatengeneza kwa ajili ya kuionea Yanga. Hii wiki ya mwananchi inahamasisha football, inaleta uhai kwenye mpira wetu. Kama wiki ya wenzetu inanogesha football. Tunaweza kwa mfano sisi Yanga tumekusudia kuelekea wiki ya mwananchi tuwe na ujumbe maalum wa kuhamasisha sensa kwenye nchi wiki nzima ile. Faida yake ni hiyo. Leo unaenda kumkata miguu msemaji wao atakayehamasisha life lile tamasha au lidode. Halidodi. Halidodi, niwepo nsiwepo, halidodi. Kipindi hiki tuendelee kusubiri mamlaka, lakini na sisi tumepeleka malalamiko yetu Baraza la Michezo kwa maana ya msajili, kulalamikia ukiukwaji wa sheria za nchi kwa kamati ile kufanya maamuzi bila kanuni kusajiliwa. Lakini cha kuchekesha ndugu zangu, juzi nimemsikia mwenyekiti anasema hukumu iko tayari, anayetaka aje kuchukua nakala. Tumeomba mara tatu mpaka leo mawakili wangu kwa barua, kwa mdomo na risiti tushalipia. Nia ya kukata rufaa, hawataki kutupa nakala ya hukumu mpaka leo hivi ninavyokuambieni, mpaka nakuja hapa bado hawatupi nakala ya hukumu. Hawataki, wanaogopa, wanaogopa, wanajua hawawezi katika nakala ya hukumu kuandika kile walichokisema juzi kwenye press. Kwa hiyo wanatafuta namna. Mpaka leo, wakati juzi kasema iko tayari nje kuchukua, tumeenda sisi wenye kesi tulioshtakiwa, hawataki kunipa, na tushalipia, hawataki kutoa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa sina, kwa sababu nakala ya hukumu wamegoma kutoa mpaka leo. Wanajua inawezekana nikakata rufaa chombo cha juu, kamati ya maadili, bila kuangalia kwamba kanuni zao wamesajiliwa wajasajiliwa, wakaona hakuna kesi hapa, wakaniruhusu. Kwa hiyo wanafanya delay. Hii inafanyika delay maksudi mpaka wiki ya mwananchi ipite hivi, mechi ya Yanga na Simba iishe hivi. Kwa hiyo hapa baadaye wataangalia. Najua ni delay. Hatuwezi kuendesha mpira kwa kufungiana bila sababu, na hatuwezi kutumia wanaharakati kudhalilisha wenzenu. Na mimi nina mchango wangu kwenye football nao, hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa. Aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli.